Nipo na mdau wa Simba Sports Club. Tutazungumza mawili matatu kuelekea mechi ya Simba na Yanga itakayopigwa mida ya saa 11. Usitake kuuliza ni eneo gani tulipo, tupo kwa Mani Kapusi au shamba la bibi. Habari yako kiongozi?
Salama salama, habari yako?
Salama. Labda kwa majina.
Naitwa Geoffrey.
Maoni yako kuelekea mechi ya leo?
Kwangu mimi leo naiona Simba tunaenda kushinda, tena tunaenda kushinda kwa kishindo kwa sababu ni siku kubwa, alafu kisha zingatia leo ndo tunaenda kutangaza ubingwa. Kwa hiyo hakuna raha kubwa kama kutangaza ubingwa kwa mpinzani wako, tena mpinzani wa jadi.
Sasa kinachokupa hiyo jeuri kwamba mnaenda kutangaza ubingwa ni nini? Kwa sababu na wenyewe Yanga wapo vizuri. Nini kinakupa?
Moja, tunataka kutangaza ubingwa mapema ili wachezaji wetu wapate muda wa kupumzika kwa ajili ya kujiandaa na FA, kwa sababu tunakutana pia na watani wa jadi, lakini pia kwa ajili ya ngao ya jamii. Hiyo ndio imani yangu kubwa kwamba leo tutashinda ili tutangaze ubingwa kabisa, tusiwe na stress za ubingwa.
Lakini Yanga wamekuwa kijinasibu kwamba wana ukuta mgumu, Nondo Mwamnyeto, Nixon Jobu pamoja na Kibwana Shomari. Unadhani mawinga wenu kweli wanaweza wakapita kwenye ukuta huu?
Unajua ukuta wa Yanga, huwezi kusema ukuta wa Yanga ni mzuri kuliko wa Simba kwa sababu hata tukiangalia statistics Simba kafungwa magoli machache kuliko Yanga. Kwa hiyo maana yake kwa hizo tu takwimu maana yake Simba wapo vizuri kwenye ukuta kuliko Yanga. Hilo la kwanza. La pili, sisi hatuchezi kwa kutegemea mtu mmoja mmoja, tunacheza kwa mfumo. Na ukishazingatia pale tuna Simba pana watu wataalamu wa mpira kama Calvin Mavinga, mtu wa statistics, kuna watu kama Darosa, kocha bora, na watu kama Seleman Matola na anayofahamu wapinzani wetu vizuri. Una wakina Patrick Loimam, una wakina Abbas, watu ambao wanafahamu dabi ni nini inatakiwa. Hicho cha kwanza. Pili, wachezaji. Unajua kwenye ligi kuu wachezaji pendwa wote, unazungumzia Clatous Chota Chama, unazungumzia Luis Miquissone, unazungumzia Mugalu, unazungumzia Boko. Hawa wachezaji wote wazuri wanapatikana Simba. Unazungumzia golikipa mwenye clean sheet nyingi 15, Aishi Manula yupo Simba. Kwa hiyo inanipa imani kubwa kwamba leo tunaenda kushinda.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mwenyewe akijinasibu kwamba wao wana timu bora, pia wana uongozi bora, wana mashabiki bora. Hivyo mimi langu ni kuendelea kusubiria huo muda utakapofika tujue mbichi na mbivu ni zipi. Kama nilivyokuambia kwamba watu wa Mbeya, vijana wa Mbeya, wa Mbalizi wana msemo wao, wanakuambia komali ndege amenye junabu, yani wanamaanisha wewe piga tu atajua mama yao. Hivyo usikose kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram na YouTube. Tunapatikana kwa jina la Mbalizi TV. Utaona tangazo letu lina rangi nyekundu. Hiyo ndio Mbalizi TV. Hivyo usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu.